Leo siku ya tatu tangu tumeanza mwezi wa kwanza mwaka 2017. Mimi nauona mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri sana, vitu vingi sana vitakuwa vimefanikiwa na wengi tutakuwa tumekuwa na nidhamu nzuri kwenye fedha, kwenye familia na kila mahali, hata katika kazi zetu nidhamu itakuwa imeongezeka zaidi. Naitwa Harris Kapiga, naomba nikukaribishe katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amefuta posho na vitafunwa za vitafunwa na zile zilizokuwa na kwa mujibu wa sheria katika vikao mbalimbali vya halmashauri na kuagiza fedha hizo kutumika katika shughuli za maendeleo. James Latu ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam kukagua shughuli za kimaendeleo akiambatana na watendaji mbalimbali wa serikali. Waziri Mkuu Majaliwa amewatahadharisha wakurugenzi wa manispaa watakaopitisha fedha hizo na kueleza watachukuliwa hatua za kinidhamu ikiwa ni pamoja na kuwajibishwa.
Hii ni Januari mwaka 2017. Nafuta hizi allowance zote ziende kwenye miradi ya maendeleo. Na wakurugenzi, tamko hili lazima mlizingatie. Mkurugenzi, ukiruhusu hivi kutoka, maana unatupa nafasi ya kutoruhusu wewe kuendelea kwenye ofisi ile.
Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, posho hizi inasadikika zinakadiriwa takriban ya bilioni 4 ambazo manispaa zote za Dar es Salaam zinalipana na ambazo kwa mujibu wa taarifa za wakurugenzi posho hizo haziko kwenye standing orders za serikali.
Mapema akizungumza na watumishi wa wilaya hiyo mpya, Waziri Mkuu akatoa siku 3 kwa watumishi 10 waliohamishiwa wilayani humo na hadi sasa hawajaripoti katika vituo vyao vya kazi na kuwataka kuripoti haraka.
Walibaki wao wenyewe kwa matakwa yao, wakiwa wameshaambiwa wote kwa barua kwamba waje huku. Sasa hii ni kazi ndogo. Mimi nawapa siku 3 tu. Leo, kesho na kesho kutwa, mwisho wao wameshafika Kigamboni kuripoti kazini. Hawataki, baada ya kesho kutwa tunawaondoa kwenye utumishi wa umma.
Wilaya ya Kigamboni ina jumla ya zahanati 17. Tuna kituo cha afya kimoja, tuna hospitali moja. Sera inatutaka kila mtaa kuwe kuna zahanati moja na tuna mitaa 67.
Naye mbunge wa jimbo la Kigamboni Faustin Ndugulile akatumia mkutano huo kumweleza Waziri Mkuu changamoto mbalimbali za daraja jipya la Nyerere.
Ikienda mara 5 na kurudi, hiyo ni 70,000, nje ya mafuta, nje ya posho madereva na nje la tajiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sisi tumeomba route ili kupunguza adha kwa ajili ya wananchi wa Kigamboni. Mabasi yamekataa kuja Kigamboni. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi tozo zipitiwe upya ili kuleta unafuu kwa wananchi wa Kigamboni.
Akiwa katika moja ya kiwanda cha kuzalisha maziwa kata ya Kisarawe tu, Waziri Mkuu ameeleza serikali itaendelea kuweka mazingira bora kwa wawekezaji wa viwanda.
Kuwekeza kwenye viwanda ili kuweza kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa serikali kwa kupitia uwekezaji huu ndio maamuzi yetu. Na wewe leo umeonyesha mfano mzuri. Sikutarajia kukuta kiwanda cha aina hii hapa, lakini nimeona kiwanda chako ni kikubwa. Umeanza na eneo la mifugo, unaitunza kitaalamu.
Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa ametembelea ujenzi wa wodi ya wazazi kata ya Kisarawe tu, kisha kumaliza ziara yake katika kiwanda cha uzalishaji maziwa na baadaye kukagua shughuli mbalimbali za uzalishaji.
Na kwa habari hii nitasoma maoni yako kupitia ukurasa wangu wa Facebook, nafahamika kama Clouds News. Ninachokifahamu ni kitu kimoja, kwamba mabadiliko siku zote yanaumiza sana. Kwa hiyo hii habari ya kufutwa kwa posho za vitafunwa inaweza ikawa inaumiza, lakini kwa uzuri, kwa sababu nataka kujenga taifa letu, halafu baadaye vizazi vyetu viweze kufurahia zaidi na zaidi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba, yeye amesema kwamba serikali italazimika kubadili sheria inayoruhusu umiliki wa silaha za jadi kwa jamii ya wafugaji endapo wataendelea kutumia silaha hizo kudhuru watu. Kutoka Kilosa, Doto Bahem ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Kufuatia migogoro baina ya wakulima na wafugaji ambayo mara kadhaa imesababisha vifo na baadhi ya watu kujeruhiwa katika mkoa wa Morogoro, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba analazimika kufanya ziara katika wilaya ya Kilosa. Katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Adamu Mgoi akabainisha kuwa matumizi mabaya ya silaha za jadi yanayofanywa na baadhi ya wafugaji yamesababisha baadhi ya watu kupoteza maisha pamoja na wengine kupoteza viungo vyao.
Na kwa mfano halisi wa sisi Wanakilosa, sheria hii imekuwa na madhara makubwa kwa sababu imewapa nguvu, imewapa ujeuri wafugaji wa jamii ya Kimasai kwa kutembea na silaha na kuzitumia vibaya.
Hili onyo tutaanza kulitoa na hizi jamii wanazotumia hizi inabidi wakae kwenye vikao vyao. Tutawapa muda kwamba katika kipindi hiki tukiona mmetumia haya matumizi haya kwa namna hii, hatua tutakayofuata itakuwa ni kwenda kuchukua hatua.
Akiwa katika kijiji cha Tindiga kinachotajwa kuwa kitovu cha migogoro hiyo, Waziri Mwigulu akabainisha kuwa hakuna sababu yoyote inayoweza kuhalalisha mauaji pamoja na baadhi ya watu kushambuliwa.
Sasa nawaambia wakulima, nawaambia na wafugaji, hakuna sababu yeyote ile utakayotumia kujitetea kwamba nimemuua huyu kwa sababu hii.
Baadhi ya sababu zinazoelezwa kuchangia kukua kwa migogoro hiyo ni pamoja na baadhi ya vyombo vya sheria kutochukua hatua stahiki kwa watuhumiwa wa matukio hayo, ambapo Waziri Nchemba akaagiza vyombo vya sheria kufanya kazi yake ipasavyo.
Nachoelekeza vyombo vya dola, hakikisheni hatuwapeleki wananchi kwenye kuchukua sheria mkononi, tuwapeleke kwenye wananchi kutambua utawala wa sheria, na watatambua tu utawala wa sheria watakapoona yule anayekosa kweli adhabu anayopata anastahili kuipata.
Ziara hiyo ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi imefuatia mfululizo wa visa vya baadhi ya watu kujeruhiwa na makundi ya wafugaji, akiwemo Agustini Mtitu aliyechomwa mkuki mdomoni na kutokea shingoni hivi karibuni.
Hii ndio awamu ya tano, kazi kazi tu. Kufuatia kukwama kwa ongezeko la bei ya umeme lililotangazwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA, baada tu ya kupata maombi ya TANESCO, wenye viwanda vidogo na sekta binafsi TPSF wavunja ukimya. Unajua nini wamezungumza? Ni kuombe ufuatane na taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chizoza ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Kiini macho ni neno linalotumika mara kadhaa ambapo linafanana na kitendo kilichofanywa na shirika la umeme nchini TANESCO hivi karibuni kwa kupandisha bei za umeme kwa watumiaji wakubwa kwa madai kuwa ongezeko hilo haliwagusi wananchi wa kawaida. Katika maisha ya kawaida upo uhusiano wa moja kwa moja baina ya wenye viwanda na wananchi wa kawaida, kama anavyoeleza Adam Hamisi, mmiliki wa kiwanda cha kupasua mbao.
TANESCO walilenga sana katika viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa ongezeko la umeme, lakini athari zitamwendea mwananchi katika sekta kuu moja. Kwa mfano, sisi tunachana mbao, wateja wetu wakubwa kabisa tunawategemea wananchi wa kawaida ambao wanaishi katika majumba haya ya kawaida. Sasa pindi anapokuja kununua mbao eneo hili, kwa mfano kama bei ya mbao kuchana njia moja ilikuwa shilingi 300, lazima tupandishe iwe shilingi 600 katika kulikava bei ya umeme.
Wakati wenye viwanda wakizungumza hayo, mkurugenzi wa sekta binafsi TPSF Godfrey Simbeye amesema hakuna ongezeko la gharama za umeme ambalo halina athari kwa wananchi.
Ongezeko lolote kwenye umeme, hata kama unalenga viwanda, whether ni vikubwa au viwanda vipi, ongezeko lolote la umeme linaongeza gharama za kuzalisha bidhaa zinazotengenezwa Tanzania. Hakuna pa kutokea. Utakapopandisha umeme kwenye ile kategoria ya wenye viwanda peke yake, ukumbuke kwamba watumiaji wa bidhaa zinazotoka kwenye viwanda ni wananchi wa kawaida. Wewe na mimi ndio tutakao kunywa maji haya, wewe na wewe mimi ndio tutakao tununua sabuni za kuogea, kila kitu. Zile zitapanda kwa sababu wafanyabiashara, hakuna mfanyabiashara atakayepata hasara.
Simbeye akazungumzia maamuzi ya kutengua ongezeko la bei.
Sasa wanaenda kujipanga upya kuangalia namna ya hili ombi la TANESCO kuongeza bei ya umeme, Watalishughulikia, na Mheshimiwa Rais naye ametuambia kwamba umeme hautapanda. Serikali inajua wenyewe namna ya kufanya kwamba itasolve vipi matatizo ya kiutendaji ya TANESCO na matatizo ya kiutendaji ya EWURA.
Hivi karibuni, kabla ya ongezeko la bei, TANESCO iliwaonyesha wahariri wa vyombo vya habari uwekezaji mkubwa iliyoufanya.
Ukiangalia vizuri hapa tuna reactor, tumeongeza reactor ziko mbili na tumeweka switch gear nyingi tu hapa mpya. Hii yote ni kuboresha mfumo mzima wa umeme wa grid kwenye nchi yetu.
Swali ni je, ongezeko hilo lilikuwa likilenga kufidia uwekezaji huo au kuboresha huduma? Itakumbukwa Aprili mosi 2016 TANESCO ilipunguza bei za umeme kwa kati ya asilimia 1.5 na asilimia 2.4 kutokana na matumizi ya gesi kuzalisha nishati hiyo.
Wachimbaji wadogo wa madini katika kijiji cha Saza wilayani Songwe mkoani Songwe wamedai kunyang'anywa eneo lao la mlima Elizabeth ulioko katika kijiji hicho na kupewa mwekezaji wa kigeni pamoja na kuwa tayari wamepewa leseni ya kuendesha shughuli za uchimbaji katika eneo hilo. Fuatana na habari hii ambayo imesomwa na Sofia Kesi, imeandaliwa na Ntebashima Edward.
Zuka na nuru kuchukua nafasi yake ni wasaa wa kila mtu kuhakikisha anajishughulisha ili mkono uende kinywani. Wakati mchimbaji huyu akiwa tayari anajinafasi kutafuta madini eneo hili, kwa wachimbaji wadogo kijiji cha Saza Songwe hali ni tofauti. Mchimbaji huyu ambaye ni mwenyekiti wa kikundi hicho anaelezea kuwa walibahatika kupata eneo hilo kwa ajili ya uchimbaji, lakini tayari wawekezaji wamekuwa kikwazo kikuu kwao na wasijue la kufanya.
Lakini cha kushangaza watu wa Bafex wameenda kuonga pale 2009 wakati sisi tulishapata leseni, wamekuja kusema sisi pale hatuna haki, ila wenye haki ni Bafex. Sasa tuliambiwa, tulikuja wizarani pale mwaka 2013 wakaja kutuambia nyinyi kwa sababu mmekosa haki pale, mmeshashindwa pale, kwa hiyo mtalipwa shilingi milioni 200. Hizo milioni 200 mpaka leo hatujapata leseni, hatujarudishiwa.
Na hizo ndio juhudi walizodai kuchukua kutafuta haki yao, lakini bado hazijazaa matunda, huku madai yao yakiendelea kupigwa danadana.
Mkuu wa wilaya kwanza wametuendesha wilaya ya Chunya, sasa wilaya imehamia hapa. Kila tukimwendea anasema tunawapa wiki moja. Mkuu wa wilaya huyu hapa Songwe, tunawapa wiki moja, anasema na kusema njoni baada ya siku fulani. Sasa ni hadi zimekuwa za wiki moja, mwezi moja, wiki moja, mwezi moja, mpaka sasa hivi hakuna kitu. Toka wilaya imeanza tulisema tutasaidiwa na wilaya, hakuna kitu.
Mkuu wa wilaya Songwe Samuel Jeremia anakiri kuwa na taarifa ya wanakikundi hao na anaelezea hatua zilizochukuliwa hadi sasa.
Na kweli ndio wameshakuja ofisini pangu mara kadhaa. Mimi nimewasiliana na uongozi wa wizara mara kadhaa, na mwisho mawasiliano ambayo nimewafanya, tumewaambia kwa barua kampuni ya Bafex ambayo itakiwa ilipe milioni 200 kwamba hizo fedha zilipwe mara moja ili shughuli ziweze kuendelea, na hawezi kufanya shughuli yoyote katika sehemu ile ya watu wa Bafex mpaka walipe hiyo milioni 200.
Hayo yote yameibuliwa na wachimbaji wadogo hao ikiwa ni kuelekea uzinduzi rasmi wa mkoa mpya wa Songwe wenye wilaya 4 ikiwemo Songwe, Momba, Mbozi pamoja na Ileje.
Asante sana Sofia Kesi. Lakini kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake siku zote huwa lifumbi, na leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2017, kadhalika jicho la mwewe bado linatembea. Ameona nini? Nikukaribishe uambatane naye.
Safi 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 sana kwa ungwana wenu Wanatemeke, uzalendo ndio huo. Sababu jambo la usafi wengi wetu tunasubiri kusukumwa ndipo tutekeleze hivyo. Mwewe akiwa angani katika rukaruka zake leo amekatiza mitaa Temeke kwa Azizi Ali jijini Dar hapa na kuwakuta Wanatemeke kwa umoja wao akipiga usafi kama unavyoona hapo. Naam, namna hiyo. Umeona eh? Ndugu zangu Wanatemeke, Mwewe amefurahishwa sana kwa hilo. Hakika mnastahili kuigwa namna hiyo. Lakini tabu ya Mwewe ni moja tu. Iko wapi kinga kwa afya zenu hapo? Usafi pasi na vifaa vya kujikinga katika mazingira hayo ni upishi wa tatizo jingine namna hiyo. Kuna kipindupindu, kuna kichocho na magonjwa mengine hatari kwa mazingira hayo. Tafadhali, wakati mwingine mkifanya usafi, swahiba zangu, hakikisheni mnavaa vifaa maalum kwa ajili ya kujikinga ili maeneo yenu yabaki safi na afya zenu ziwe salama pia. Kwa leo ni hayo tu. Mwewe amewaonesha, halafu anaruka.
Hilo ni jicho la mwewe, na punde mimi na wewe tutaambatana, halafu tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.